Unajua kinachowatesa Yanga sasa hivi, Yanga walileta utani mwanzoni mwa msimu. Yaani mwanzoni mwa msimu Yanga walijiamini sana, wakiamini kwamba wana timu bora. Kwa hiyo hawakufanya vitu vya msingi mwanzoni mwa msimu. Wanakuja kukumbuka kwamba wamefanya mistake katikati ya tayari mashindano yameanza.
Mistake gani ambayo wamefanya na unaona hawajafanya vitu vya msingi?
Hawakuwa na pre-season nzuri Yanga. Unakumbuka wakati ule, wakati wenzao wako pre-season, Yanga ni kusafiri tu kwenye matamasha. Wameenda Sweden, Zambia, wametoka wakaenda, walienda nani Rayon Sports.
Wanacheza na Rayon Sports.
Wacheza cheza mechi za mabonanza hapo nini, kurekodi rekodi tu ma video ya hapa na pale nini, show off nyingi.
Kwa hiyo unaona kama ni vitu vya mzaha hivi.
Mwisho wa siku wakashindwa kujikita kwenye kuiangalia timu progress yake kwenye pre-season ikoje. Wanakuja kushangaa kwamba mwalimu hatoshi, tayari ligi imeanza. Mbaya zaidi, imefika kipindi cha wiki mbili cha international break, bado mwalimu ameendelea kumwachia timu mpaka walipofungwa ndo wanakumbuka kwamba kumbe mwalimu hafundishi vizuri, ndo wanamtoa mwalimu. Wanakuja kubadilisha mwalimu mwingine. Tunaingia kwenye kipindi pia kigumu cha uchaguzi hapa katikati, wakashindwa tena kupata muda wa kujiandaa vizuri. Sasa hivi tunaenda tena international break, kwa sababu tayari hakuna timu ambayo iko kambini sasa hivi. Wachezaji wameshaondoka, wameenda kwenye majukumu ya timu za timu zao za taifa. Hapo tuna 2 weeks wako kwenye international break. International break ikiisha tu, timu zikirejea hapa, mashindano ya kimataifa haya hapa. Leo tarehe ngapi?
11.
11. Mashindano ya kimataifa nadhani tarehe 21, sio? Mechi zinarejea tarehe 21. Ambapo hapa tuna international break ya wiki mbili. Tukirejea hapa tarehe 21 hiyo ni mechi za kimataifa zinaanza. Ambapo kutoka leo kuna tarehe 21 kuna siku 10. Umenielewa? Wachezaji wako kwenye majukumu ya timu ya taifa. Tayari mwalimu tena anakosa muda wa kuandaa timu yake vizuri. Wakati Yanga akirejea international break, akirejea mechi yake ya kwanza anaocheza ni mechi ya kimataifa. Manake mwalimu anashindwa kupata tena muda wa kuandaa timu. Manake Yanga mwaka huu ikitolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, siwezi kumnyoshea lawama mwalimu yoyote wala benchi wala mchezaji yoyote, lakini lawama zote hizi zitaenda kwenye uongozi wa Young Africans.
Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.